الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على أفضل الخلق سيد الرسل والأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na nyote mnafuatilia program zetu na vipindi vyetu vya taalimu na aina tofauti tofauti ya vipindi vinavyotolewa katika channel yetu ya Nour Almustafa. Inshallah biidhnillah taala, leo tutaanza kipindi kipya, kipindi ambacho kitahusiana na mustalah alhadith, mustalah alhadith ama ilmu ya hadithi. Inshallah kwa uwezo wa Mungu subhanahu wa ta'ala, kipindi hichi tutaweza kufafanua aina mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimepokewa na ilmu hii. Wanachuoni wa hadithi ndio walioipangilia ili kuweza kujua ipi hadithi inayofaa kuchukuliwa na kutumiwa na ipi hadithi isiyofaa, kwa vigezo vipi na taratibu zipi, kwa kadri walivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ufahamu wao wa kielimu. Na inshallah tutatumia kitabu katika mwongozo huo, At-Taqriratu Sunniya Sharh al-Manzumati al-Bayquniya fi Mustalah al-Hadith. Kitabu hiki ndicho kitakachotupa mwongozo katika kutambua aina za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muallif wa kitabu hichi kama ambavyo الفضيلة الأستاذ العلامة الجليل الشيخ حسن محمد المشاط. Kwa hivyo wenzangu Waislamu, tunaomba mfuatano mema na ufuatiliaji katika kipindi chetu hichi kipya ambacho kitaanza leo. Na inshallah leo tutajaribu kuangalia kwa ufupi elimu hii inahusiana na nini na faida zake na umuhimu wake. Anasema katika taarifu ya ilmu alhadith, tuangalie katika maana hii ya ilmu ya hadith, yani mustalah alhadith. Kiukweli anasema, tutapita haraka haraka kwa ufupi sana. Anasema min aqsami alhadithi iddatun au iddatun, aina za hadithi zipo nyingi, aina za hadithi zipo nyingi. Qadruha 32, zinakadiriwa kufikia 32, zinakadiriwa kufika 32. Minha ma yakhtassu bilmutn kalmarfu' wa minha ma yakhtassu bisanad kalali wannasil wa minha ma yarji' lahuma kasahih walhasan. Anasema katika hadithi hizi ama katika aina hizi za hadithi, katika hizo 32 zipo zinazohusiana na sanad na zipo zinazohusiana na mutun ya hadithi. Nini we sanad? Sanad tutakuja kuona ni ule mlolongo ama mtiririko wa wasimulizi ama wapokeaji wa hadithi kutoka huko ilikotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na waliopokea wakapokea wakapokea mpaka kutufikia. Hii ndio tunaita sanad. Kwa hivyo katika aina hizo za hadithi zaidi itahusiana katika kutazama sanad ya hadithi na mutun ya hadithi, hadithi yenyewe hasa sifa zake ipo vipi na namna gani, je, inakubalika na mambo kama hayo. Sasa kwa ufupi anasema hiyo ilmu alhadithi ndio nini? Anasema huwa ilmun biqawaid tu'raf biha ahwalu sanad wal mutn min sihhatin wa husnin wa dha'fin. Anasema ni elimu ya hadithi ambayo watu ama tunajua kupitia humo ahwal as-sanad wal mutn, hali za ile sanadi ya hadithi yenyewe na matini yake, ima itakuwa ni sahihi ama itakuwa ni hasan, ama itakuwa ni dhaif. Na haya makundi matatu ni maarufu kwetu katika kujua maana za hadithi. Lakini itakuja kuona huko mbele matawi mengi yamegawanyika, lakini yote yamekuwa yamejumuishwa katika ima sahihi ama hasan ama dhaif. Akasema wa mawdu'uhu arrawi wal marwi min hadith min haythu alqabul warad. Na maudhui yake, yani elimu hii kuweza kujua rawi, yani aliyepokea ile hadithi, wal marwi, na kile kilichopokelewa, ima kama itakuwa je ni makbul, kimepokelewa kwa baada ya kufanyiwa utafiti, ama kirejeshwe kama haifai kutumiwa na mambo kama hayo. Je, ina faida gani katika kujua elimu hadithi? Kuna umuhimu gani sisi? Kuna faida gani katika kuweza kufuatilia au kujua hasa hayo aina za hadithi? Sisi tunafaidikana nini? Faida yake ni kwamba maarifatu ma yuqbalu ma yurad, kupata kutambua kile kinachokubalika nikachukuliwa nikafanywa kazi, na kupata kujua kwamba hichi kimekuja sivyo, kwa hivyo hakitakiwi hata kufanywa kazi na bali kinarejeshwa. Akasema tena arada bil aqsam ma yashmal al anwa' lianna aqsam al hadith mahsuratun fi thalatha. Kikubwa anasema aina hizi za hadithi mahsuratun fi thalatha, imejumuisha ama imezunguka katika sehemu tatu. Aina zote hizo za hadithi kama tulivyotangulia kusema, basi zimo moja kati ya aina hizi tatu. Ima itakuwa hadithi hiyo ina sifa za kabul, za kukubalika moja kwa moja, basi itakuwa ni katika grupu la juu la hadithi hizo ni sahihi, au itakuwa katika sifa za chini za kukubalika kwake, basi hiyo tutaita hadith hasan. Na au haikukusanya sifa za usahihi za juu wala sifa za chini yake, maana sifa nyingine ambazo hazimo katika sifa sahihi, yani kukubalika hadithi katika hali ya juu wala kukubalika hadithi katika hali ya chini. Zikikosa sifa mbili hizi, hiyo akasema ni katika kundi la adhaif, katika hadithi dhaif. Kwa hivyo tufike hapa inshallah kwa leo. Kwa ufupi sana tumeweza kuona maana ya ilmu ya mustalah alhadith ni nini na faida zake na umuhimu wake. Hivyo muombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, kufuatilia zaidi katika kipindi kijacho kuweza kujua aina tofauti tofauti za hadithi na hukumu zake pamoja na mifano yake. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.